Hamjambo wandugu wapendwa, wapendelevu wa kipindi chetu cha habari kabisa. Tunashukuru sana kwa kuwa sote tuko wote pamoja kwa muda huu wa mchana wa leo hapa kwenye kiwanja chetu cha mtandao kabisa, ambapo kabisa tumefunguka kusema kila ambacho tunachokitaka hapa kwetu, na hapa tumewasalimia watu ambao ni wanamemba wetu wa kundi letu la Oli Kivu TV, Oli Official, Oli Pibe kabisa, tukiwa sote kwa nia moja, kwa mkono moja tutashinda. Nawaza Papa Safari iko ananisikia, Papa Didier Bianga, Papa Tresor uko Bujumbura huko nanisikia, Papa Moise, eh? Huyu ni mzalendo ambaye kabisa iko kwenye mapambano. Papa Moise, tunasema mapambano njema kule kwenye muko, tunawatakia amani kabisa kule kwenye muko kabisa. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi kwenye uwanja wa mapambano. Tunasalimia ndugu yetu Papa Mambo na Elisha pa Goma, Goma kabisa, tunawasalimia tukiwatakia amani ya Kristo nyote kabisa kwenye muko. Mungu aendelee kuwa pamoja nasi kabisa. DJ Bianga, Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Mama Asani, Mungu awe pamoja nawe. Papa Moses, mapambano njema kule kwenye muko kabisa, tunasema asante sana, tukiwaambia ya kwamba ushindi wa Leopard jana inatupatia matumaini kama tutakuwa na ushindi katika mapambano yote ambao tuko tunapambana hapa Minembwe na huku mu Sud Kivu na Nord Kivu, donc Goma, Bukavu, ni sherti kabisa mambo yote ieleweke kwa wakati wake kabisa. Tuko hapa ili kwamba tupate kukupatia actualités zetu za mchana wa leo kabisa, tukikwambia mambo jinsi ilivyo mahali pote. Utaniuliza ni kitu gani kinachoendelea mbele katika uwanja wa mapambano, na mimi nitakwambia tu uponde subscribe, Ufanye share, utupatie macœurs, mutupe macœurs za mingi juu tuone kama tunaweza kabisa kufaulu kufikia kitu kizuri sana. Minembwe, FARDC reprenant le contrôle total de Minembwe Centre. Bonne nouvelle pour la République démocratique du Congo. Selon les communiqués officiels signés par le sous-lieutenant Mbuyi Kalonji réagit porte-parole des opérations Sokola 2 sur Sokola 2 Sud Kivu. Les forces armées de la République démocratique du Congo, FARDC, ont repris le contrôle total de Minembwe Centre et de ses environs dans la soirée du mercredi 17 juin 2026. Cette victoire est intervenue après l'intense affrontement contre les forces armées rwandaises M23 Twirwaneho. D'après les communiqués, les assaillants en retrait auraient incendié plusieurs habitations, manyumba abandonnées. Donc ni kusema Twirwaneho M23 inapata inapigwa huku Minembwe kabisa cha mtemakuni. Donc ushindi unaendelea kuonekana kungambo ya FARDC. Labda unaweza kujiuliza kila siku wanakamataka Minembwe, Minembwe. Minembwe ni entité iko sawa vile unaweza sema Goma, ndio tuseme vile iko sawa vile unaweza sema Goma, mais hii Goma ikwa Mondosho, hii Goma ikwamo Karisimbi, Hii Goma ikwamo Nyiragongo, hii Goma ikwamo Birere, iko donc iko buma parties parties. Sasa unaona kule Minembwe ni mumilima, ni mumapori, buma centre bunakwaka buko bunaachiana mafasi. Donc ni kusema ile Minembwe centre iko fasi yayo, Minembwe aéroport iko fasi yayo na zingine mafasi, lakini yote ile eneo yote inaitwa Minembwe. Sasa vile unaona kale ka point yenye tunatia pale, tunakuonesha gisi Minembwe iko. Donc Minembwe ni mahali pakubwa na inakuwa na mafasi yake sa vile pale Mikenge, sa vile mangambo zingine kule kote iko mu haut plateau de Minembwe. So njo wa FARDC, watoto wa mama wanafanya kazi, wanafanya kazi kabisa, wanamjengua adui mu milima na mabonde na kupigana kabisa kiasi kikubwa huku ngambo za Minembwe kabisa. Hii ni kitu ya lazima sana. Selon communiqué ambayo FARDC inatosha ya Sokola 2 ambayo inatosha, inaonekana kabisa kama FARDC wao wameisha kutawala pamoja na kikosi cha Warundi pamoja na wazalendo. Avance ya wazalendo na maibu donc Serpent Noir na wengine wanaendelea kabisa kuavancer. Adui anakimbia mpaka ngambo za Walungu, ngambo za Walungu njo kwenye adui iko anakimbilia, na inaonekana kabisa kama hapa Walungu centre kunasikilikana kwamba harufu ya mapambano, ila hatuyakuwa na uhakika wa mapambano ya hapa Walungu, lakini watu ambao wako Walungu wametuambia kama kunasikilikana harufu ya mapambano hapo kabisa, inaanza kusikilikana. So ni kusema mapambano imeendelea huku kwetu Sud Kivu na Nord Kivu. Tukisema ya kwamba huku ngambo ya Masisi huko nako, huku ngambo ya Nyabiondo huku kunaendelea kusikilikana mapambano madogo sana, lakini ngambo ya Nord Kivu kunamaliza siku kabisa, mapambano kabisa haisikilikane sana, sababu wote wako wamejipanga sawasawa. Mutayomba Stani, Nyatura, wote wako wanajipanga vizuri, wazalendo, Guidon Shimiray na wengine, madéploiement ziko mingi sana. M23 iko ina déployer, iko na déployer mu milima mbalimbali huku za ngambo za Masisi na Rutshuru kabisa, wanaendelea kufanya déploiement ya mingi sana, zaidi sana hii ngambo za Rubaya. Donc biko bana renforcer jour au jour Rubaya na ngambo za Bweremana kule, biko bana renforcer sana maeneo mbalimbali za shamba la mapambano. Donc ni kusema nao wameisha kuona kama vitu vimegeuka, game over. Hii game inakuwa over hii kabisa, vitu bina changer. Donc ni kusema kila kitu yote kina changer kabisa. Donc wanaanza kuona kama njia ni moja, njia ni kuleta majeshi wote wa nyuma na wapigane kama vile watu ambao hawako tena. Lakini mpaka hapa Stani Mutayomba ametangaza kwa sauti yake katika audio, anasema ya kwamba yeye hana boga yoyote kwa mtu yoyote, atapigana mpaka pumzi ya mwisho. Donc la patrie ou la mort, il faut udongo iokolewe kwanza. Donc inafaa budongo bairécupérer, comme gisi kunaona biko bana récupérer mabudongo huku ngambo ya Sud Kivu. Ni kitu ya mzuri sana. Na nikwambie tu kama ushindi wa FARDC, ushindi wa Léopard inaotupatia moyo Wakongomani wote mahali ambapo wanapokuwa. Jana niliona watu wote nje busiku. Maanake nikwambie, jana ilikuwa ni fête ku fête kabisa, kuona égalisation. Match, tuseme match ya kwanza Mu Coupe du Monde tunaégaliser, ile ni kitu moja yenye inatupatia furaha sana. Tena il faut voir Cristiano balimutepetesha, donc alitepeta anakosa kabumbu mumigulu. Ya pili, Cristiano balimuonesha kama haiko ye njo meilleur joueur mwanakuwaka tu, na huko chini huko kwa Afrique huko wengine bajoueur wenye banaweza julikana kumushinda. Sasa njo jamaa alipotea mu terrain kuonekana, donc balimupoteza mu terrain, bakamupoteza fasi yake ikakosekana, akutushia hata kukabumbu, alitoka mu terrain yatushia hata kabumbu. Cristiano anashangalia batoto gisi gani balicheza, damu mupya, les jeunes congolais. Mais mi sikuona hata Munyamulenge umoya mu bafana ya nani ya DRC, sikuona ya Leopard, sikuona hata Munyamulenge umoya mwenye na alinyangula drapeau aseme anafane. Mi sikuviona hata hapa maraba, sikuwaona hata wale wanasema kasema njo Bakongole, sikuona hata wanafurahi, eh? Sikuona hata wanafurahi, magari yao tu ilikuwa inapita, hakuna hata furaha moya, mais baliona Bakongole pur de père de mère gisi gani balifurahia ushindi wao. Na mimi hapa kabisa nimekwambia ni Kolomboka, nimejaa furaha sana ndani ya moyo wangu kuona équipe yangu, équipe ya mababu ilifanya kazi. Ile ndio équipe yangu mie. Asante sana wandugu, ponda subscribe, fanya share, tupatie macœur za mingi. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi ndani ya kila kitu kyote. Asante sana. Mungu.